Wote wako kwa pamoja, na ukiangalia mchezo wao Prison, unaangalia kabisa hawa watu wapo, kuna kitu ambacho wanakitafuta, lakini hawajaja kwa ajili ya kupoteza. Wanayanga tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, lakini Prison sio timu ya kuibeza, ni timu nzuri ambayo imedumu kwa muda mrefu, tofauti na Yanga ambao tumetoa wachezaji wengi wa zamani, wamekuja wapya. Kwa hiyo mfumo wetu unakuwa ni bado haujaelewana, lakini mimi nadhani tuwape muda wachezaji, matokeo yatakuja.
Hauoni kama itawaathiri kuelekea katika mechi zinazokuja, kwa sababu mpaka mje muingie kwenye mfumo itakuwa mechi ya 4 ya 5 huko na wenzenu watakuwa wanazidi kushinda?
Mimi sidhani kama itatuathiri kama marefa atakuwa fair. Siku zote nakwambia kwamba marefa kama atachezesha mpira ule wa haki tofauti na ambavyo marefa anakuja na maagizo. Mimi nadhani Mbeya watu wengi wameangalia, wametupa macho na wameona kitu gani ambacho kimeendelea. Unaona, kikubwa tu tucheze mpira na tuweze kufika mbali. Tusicheze mpira kwa sababu ya mapenzi, labda kuangalia watu fulani wako sehemu fulani, lakini sasa hizi twende kwenye mpira, kutende kwenye haki na marefa afanye haki tu, mimi nadhani, na mpira wetu ufike mbele, usiishie hapa, isiende mbele huko, kwa sababu kuna wenzetu wanashiriki klabu bingwa, iende mbele kutia aibu kwa sababu ni timu yao. Na mimi najua kuna baadhi ya viongozi, sitaki kutaja majina, lakini mimi nataka niseme tu huu ni mwanzo. Hakuna mwana Yanga ambaye labda amekasirika, ametoka anatukana labda uongozi, anatukana sijui wachezaji. Mpira wa leo ulikuwa mzuri, tumeenjoy, lakini tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia.
Mama Jesca, tumeona mwaka jana mlianza na Masau Bwire pia mkapigwa. Leo hamjapigwa, mmetoka suluhu. Labda hii inaonyesha taswira gani kwenye ligi?
Mimi nadhani mwanzo sio mbaya, mwanzo wetu ni mzuri, na kama unasema mwaka jana tumeanza na ligi hatujapigwa, lakini sasa hivi hatujapigwa. Unataka kujua kwamba kikosi cha mwaka jana na mwaka huu ni tofauti, sijui naeleweka, na kwamba kikosi cha mwaka jana kilikuwa tofauti na cha Tripoli. Ni kikosi kizuri, GSM ameweza kusajili na tumeweza kuona kwamba wachezaji wetu wanacheza katika nafasi na zinaonekana. Sema katika nafasi ambazo sisi tumepata kwenda kutaka kucheza mpira tunafika golini hatuwezi kumaliza na kufunga. Siwezi nikalaumu kwamba labda kosa la nani na nani, lakini kikubwa timu bado haijawa na muunganiko. Tunachotaka sasa hivi ni timu kuwa na muunganiko. Hii ni mechi yetu ya kwanza, wana Yanga tutulie, mpira mzuri unakuja na tutaenjoy zaidi.
Una lipi kuambia majirani zako Simba ambao leo wameanza na mkono wa kulia?
Mimi nadhani wale wapunguze sana kubebwa, kwa sababu goli la EF ilikuwa ni halali kabisa. Unaona, goli la EF ilikuwa ni halali, lakini kwa sababu unajua kabisa kwamba marefa wengi wanatumika kuibeba ile timu ambayo inafuata. Lakini sasa hivi tukicheza mpira wa haki, Simba sio timu kwamba eti ni timu nzuri sana ambao labda mimi nikikutana nao tarehe 18 labda inaweza kanifunga, labda wanifunge tu kwa figisu ambazo zinaendelea, kama wachezaji ambao tuliwabwaga maduka yao mengi tumeyabwaga, na ndio maana unakuta wengi wanaumia. Kwa nini tumebwaga maduka mengi ya Simba? Mimi nataka niseme kwamba wana Yanga kama wana Yanga tutulie. Timu yetu ni nzuri, GSM amesajili. Eti leo tumedraw basi mtu atoke tu aseme timu yetu mbovu? Hapana. Kuna mchezaji mmoja mmoja tu unaweza ukaona kwamba leo Kaseke kuna kitu amekosea, nani kakosea, lakini bado timu yetu haijawa na muunganiko.